Alai, hili swala la MCAs kuwekwa kwa mfuko, mnawekwa sana kwa mfuko?
Naam. Unajua siasa ya Kenya, siasa ya Kenya, it's about money.
Okay.
It's about money. And the truth, ukweli ni kwamba siasa ya Kenya unatumia hela nyingi sana. Saa zingine watu wanasema kwamba MCA ndio wananunuliwa. Haki ya Mungu.
Ya Mungu.
Ukiona chenye inafanyika bunge yetu ya Senate na National Assembly, we are better off. MCAs yenye haifanyiki kwetu ni kwamba we are not even consulted. Gavana anaweza kuamua hapa because unajua huwa devolution tulifanya kwamba tuko na county assemblies. Unajua tulitengeneza serikali za ugatuzi 47, but in actual sense tulitengeneza serikali za ugatuzi 94 because executive na assembly ni tofauti. Assembly inaongozwa na speaker, executive inaongozwa na governor. CEO wa assembly anaitwa clerk, CEO wa executive anaitwa county secretary. Hizi institution mbili zinaenda parallel. Allocation zao kutoka kwa serikali kuu ilikuwa nafaa kuwa parallel ili executive ichunguzwe ama ikuwe oversighted na assembly. Lakini situation unapata saa hizi ni kwamba nikikosoa governor zaidi, anaweza kuamua kukata development ya ward yangu. Hakuna sheria inasema kwamba lazima alete development huko. Na hiyo ndio tunapigania KICC. Unasema kwamba tukuwe na kipengele kwa sheria kwamba ile ile allocate, usiongeze pesa nyingine, hatutaki CDF. Hii pesa tunataka ya Ward Development Fund, hii allocation ya governor anafanya. Tuseme kwamba ni hakika kama Vincent ako na ward A, ni MCA wa Kileleshwa, whether Vincent ni rafiki ya governor ama sio rafiki, peleka development kwake. Lakini saa hizi ukijaribu kukosoa governor, salary yako inakatwa because yeah, waziri wa governor huyo ndio lazima sign salary yako. Itakuwa vipi? How will you oversight? Speaker wamekuwa kama fanboy ama youth wingers wa governors, because speaker mwenyewe anabembeleza kama na tafadhali usikate hii pesa yetu, usija. Unasikia?
Yaani kule ni kubembelezana, sio utendakazi tu.
Kubembelezana. Yeah. Imagine kama parliament ingekuwa hostage to president, kwamba saa hizi chochote unataka kufanya, kama hajaweka saini yake hakuna kitu inafanyika. So kwa county assemblies MPs walisema kwamba hao MCAs mkiwapatia nguvu hakuna penye tutaingilia. Unapata gavana amekuwa impeached at the county level, anakuja hapa anabeba milioni 100, anawachiliwa huru, anasema, "I'll deal with the senators, I don't need to deal with the because the senators are
Na MCAs mmemimpeach kwa sababu ya halali kwamba gavana hawajibiki, ama MCAs mmemimpeach kwa sababu pia nanyi mlishalishwa?
Ndio. Unajua, no, unajua ndio kwambia kwamba wasomi hapa nchini don't pay attention to chenye MCA anasema. Hapa Nairobi leo hatujui nani ana collect revenue. Kuna a very nice program tuna support wholeheartedly, inaitwa Dishi na County. Hakuna legal structures. Unajua serikali haina ile ya kuamini wewe utakuwa mzuri kwa sababu wewe unakuanga Mkristo ama unakuwa Muislamu mzuri. Hapana, serikali ni kwamba ni sheria, you operate within the law.
Yeah.
Wewe, whether wewe unakuanga mtu mzuri ama mbaya, please the law. Hapa hakuna sheria ina support hii kitu. Hakuna. Tunaambiwa kwamba it is funded, tuna allocate 1.2 billion under what legal framework? Kuna donors wanaleta pale karibu milioni 500. What legal framework? Na hii milioni 500 ikiletwa inaenda kwa private accounts. What legal framework? Eh? The government does not depend on your benevolence. Serikali haidepend kwa uzuri wako ama urembo wako, hakuna. Sheria.
Sheria.
Sheria inasema nini? Dishi na county haiko kwa sheria. Tumebembeleza. Tukileta kuimpeach governor leo, ati tunanyoroshwa. Lazima hapa Nairobi, unajua ile uimpeach governor mkubwa wa opposition, eh? Leader of opposition na president lazima wasikizane, kubaliane. Uliona ilifanyika tu wakati wa Sonko kwa sababu President Uhuru Kenyatta alikubali na President na Right Honorable Raila Odinga ndio akaondolewa. Hapa Nairobi huwezi kuimpeach because sio nyumba inagawanyika almost half and you need two thirds to properly impeach the governor. Otherwise uta struggle. Alafu akienda kwa senate akibeba pesa, oh, na Nairobi hapa unajua governor ako hata hapa kando yenu mnaona tu development. Eh? Muulize governor.
Mumeketi ni kitu ambacho labda kidogo mmeketi mkazungumza nyie kama ma MCA mkasema huyu governor wa Nairobi tunahitaji kumuimpeach.
Kama kuimpeach vizuri mara nyingi sana.
Mara Mmeketi mkipanga?
Mara nyingi sana. Kama kulikuwa hapa, kama gavana amekuwa last kwa every report imaginable. Every report, hebu niambie report hata moja yenye Sakaja anajaribu kuperform vizuri. Hata moja. Hata ile ya uongo, hata ile ya kahawa tungu, ile ya kutembea mjini mtaani kusema tu kwamba hapa by the way Sakaja siku zote.
Sio Dishi na County is a good program.
Lakini na nyinyi pia mnafanya kazi nayo, hakuna kitu hata nyinyi pia mnaona, ama unajua report pia inaweza kuwa biased. Si wao wanasema hizi report ziko funded in quotes.
Unajua, nothing is not funded. Unajua hata Red Cross iko funded. So lazima kila kitu ikuwe funded. But is the funding good? Ile report inaondolewa kama mtu amefanya research yake na akafanya scientific research anasema kwamba gavana wetu amekuwa last. Kenya National Bureau mpaka report za government ya KNBS ya economic survey inafanya kwamba control of budget haiwezi kuwa kwamba kila mtu hakupendi. You are the problem then. Because lazima wengine wapende Alai, kama mimi napendwanga na nusu na nusu wanipendi kama Jacob. Mimi na Jacob na ile ndio tunaitwa Rao. Robert Alai Onyango, Raila Amolo Odinga. Bas, nusu wanipende, nusu wasinipende. Sawa. Because unajua hapa dunia pia utafuti marafiki wengi sana.
Utafuta maadui wengi.
Maadui, marafiki hao ndio maadui watakuuza hapa. Kwanza kwa siasa, usitake marafiki wengi.
Zuia hapo.
Radio Citizen.
Radio